Bwana zenu. Huwezi kuwa wewe ni mwanamke na unataka kuwa na wanaume wawili ama wanaume watano. Kwani siku hizi mnataka kufanya polygamy? Muna compete na wanaume nyinyi wanawake. Festus Amimo, nikuulize, wewe mtu mkubwa, a very big journalist in Kenya, unaweza chukua mwanamke bibi ya mtu aje mnaenda na yeye kwa lodging, sijui 8th floor, 9th floor huko, unaenda unakula Viagra alafu unakufa. Unakula Viagra before huyo mwanamke afike alafu mnakufa. Festus Amimo, Festus Amimo, Festus Amimo, what have you done bwana? Umepea familia yako aibu kubwa sana wewe. Na hawa wanawake muridhike na wanaume wenu. Huwezi kuwa uko kwa ndoa na uko na tamaa. Kama unataka kufanya mambo ya umalaya, toka kwa ndoa fanya umalaya. Toka kwa ndoa fanya umalaya. Wanawake mko na macho mbaya mbaya sana siku hizi. Hawa wanawake hawawezi pumzika kwa ndoa. Anadanganya bwana yake akishatoka kazi, anaenda anadanganya bwana yake ati mara ho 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 ho, I have overtime, mara nini naenda kazi usiku, will you pay for my bills? Kumbe anaenda kunyoroshwa na mwanaume. Wewe Festus Amimo. Festus Amimo wewe. Festus Amimo, the CEO of Mayienga KBC Kenya. Umeamua uende kufa na collector. Unakula Viagra alafu unaenda unakufa kwa lodging. Now you are a very big person in this country. Unaenda unakufa, umalaya inakuwa ndani ya, yani sasa bibi yako atasikia aje hiyo kitu ina sound aje wewe? Wanaume saa zingine mkwange na adabu, mkwange na adabu. Hizi vitu tunasema hapa kila siku, mkwange na adabu. Na hawa wanawake mkwange na adabu ya ndoa. Mkwange na adabu ya ndoa. Wacha ujinga, mtu mkubwa kuwa na adabu. Kama unataka kufanya mambo ya umalaya, toka kwa ndoa, enda fanya umalaya huko. Sasa saa hii umekosa kazi, hiyo kazi umepoteza, uwe bwana yako atakuacha na watoto wote watakuacha, utapata aibu wewe mwanamke wewe. Ndoa yako umevunja, kazi imeisha. Kazi imeisha na ndoa yako pia umevunja. Na may your soul rest in peace, Festus Amimo, and may you go and stay with your maker in heaven. Umalaya umefanya ya hali ya juu sana hapa Kenya. Na imejulikana kumbe ulikuwa unaishi na secret ya umalaya ndani ya roho yako. Na you are a big advisor, una advise watu. Wewe ndio unajua ku advise watu. Una advise watu na wewe ndio umbwa mwitu wa umalaya. Wewe ndio umbwa mwitu wa umalaya. Wewe ndio unafanya umalaya kubwa sana. Eh? Eh? You don't respect yourself. May your soul rest in peace. Na ikuwe funzo kwa hawa nini journalists wenye wamebaki hapa Kenya. Ma journalists hii inafaa muongee. Journalists wale wamebaki hapa Kenya hawa wanafanya umalaya bado. Hiyo ni a very big lesson to you guys. You should know that one, that umalaya, kasumba ya umalaya inaua watu. Kasumba ya umalaya inaua watu. At the end of it, people will know that ulikuwa unafanya umalaya. Yes. May your soul rest in peace.